Kursiyu ni kitu batin ambacho hakiwezi kuonekana, kilichojificha cha kimaana. Kwa hivyo hakuna kursi kitu ambacho unaweza ukakihisi, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia lugha hiyo kwa sababu ndiyo lugha ambayo inaweza kufahamika kwa binadamu, na mifano tunayo mingi. Na utaona wale wanaosema kursi ni chombo maalumu ambacho Mungu kaweka miguu yake, na arshi ni chombo maalumu ambacho kakalia Mwenyezi Mungu, basi Baitullah ingekuwa haiko ardhini, wangesema pia nyumba yake anakaa. Kilichowazuia tu ni kwamba iko ardhini, inaitwa ni Baitullah, nyumba ya Mungu. Sasa hii ina maana kwamba kursi si kiumbe kinachoweza kuhisika wala arshi, bal kursi ni ulimwengu wa malakuti, kuashiria mbingu na ardhi, tumbo lake kilichojificha katika mbingu na ardhi ni kursi, na batini ya kursi ni arshi, na batini ya arshi ni alkitabu almaknuni, na batini ya alkitabu almaknuni ni alqalam. Sasa katika ilmu alkalam wanakwenda katika kuonyesha yale malakuti, ule utawala uliojificha wa Mwenyezi Mungu ambao ni wa kimaana, si wa kimada. Ndio maana utakuja hata katika wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, kwamba ina maana gani ya kubeba arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo imefasiriwa vile vile kimaana. Ndio maana Al-Allama Tabatabai anasema alhamlu hapa pia ni kimaana, kwamba watakaobeba arshi ya Mola wako mlezi siku hiyo ya kiyama ni malaika wanane, na kuna ikhtilafu kwamba je, ni makundi ya malaika aina nane au ni malaika wanane, lakini wanabeba nini? Kiumbe hasa chenye umbo? Hilo lina ikhtilafu. Kwa hivyo kauli ya kwanza, maana ya kursi ni ilmu, kama ambavyo maana ya arshi ni ilmu vile vile. Na tukasema kwamba huwezi ukaielewa kursi bila kuielewa arshi, na huwezi kuielewa arshi bila kuelewa kursi. Chukua maana tu ya kawaida ya taswira Mungu anayoichora katika mabongo yetu. Kiti anachokaa mtu, na hasa mfalme, malkia, kisha kile kiti juu kikawa na, kama tunaweza kusema ni paa linalozuia mvua au jua na mfano wake. Kwa hivyo amekaa mahala katika kiti cha enzi mtawala. Hii taswira Mungu anataka kuichora kwetu. Na mara nyingi Mungu anatufahamisha mambo ya kighaib kupitia mambo ya kimada tunayoyajua, kwa sababu hatuwezi kufika ulimwengu wa ghaib bila kuufananisha na ulimwengu huu tunaofahamu. Ndio mara nyingi tunazungumza, ukienda wewe peponi utakuta kuna maembe, utakuta kuna machungwa, utakuta kuna maziwa, kuna asali, kuna pombe. Lakini Mungu akuambie nini zaidi ya hivi? Kwa sababu ndivyo unavyovijua. Kwa sababu akikwambia usipovijua hata kuvitamani utatamani. Majina ya vitu havijawahi kuumbwa katika maisha ya duniani, hujawahi kuviona, kisha anakuambia peponi viko hivyo. Hakuna atakayeingia tamaa hivyo vitu. Sasa Mungu anakuambia ndio hivi, lakini utakapoviona utasema hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu mutashabihan. Ukiviona utasema hivi si ndio vile ambavyo tulikula kabla?
Lakini Mungu anasema mtaletewa vimefananishwa tu, kwa sababu ndivyo mnavyovifahamu. Sasa unapotaka kufahamu mambo ya kighaib, Mungu anakupa taswira ya mambo unayoyajua ya kimada ya maisha ya kawaida, kwa sababu ndiyo yatakayokupa taswira ya yale mambo ya ghaib ambayo hayawezi kuonekana kwa macho. Kwa hiyo Mungu amekubali kuzungumza kuhusu mkono, bali yadahu mabsutatan biaidin, mikono, kwa sababu ndicho unachokifahamu kwamba binadamu hafanyi kazi bila kupitia mikono. Sasa kursi, kauli ya kwanza ni ilmu, arshi ni marhala ya juu zaidi ya ilmu, na hivi ndivyo anavyosema al-Allama Sheikh Nasir Makarim Ash-Shirazi. Kwa hivyo maana ya wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, maana yake ni wasi'a ilmuhu as-samawati wal ard, elimu yake imeenea mbingu na ardhi, elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, na kutamkwa vile ndipo waliposema mufassirin kwamba inatia mkazo zaidi kwamba makusudio ya kursiyu ni ilmu. Sheikh Makarim anasema hili neno lina asili ya neno kirsun, uzani wa neno irthun, na ni kiti ambacho kina miguu mirefu, na kihistoria ni mahali anapokaa mtu kuelimisha wengine. Neno hili tangu lilipokuwa lina maana ya kiti mpaka likatumika kwa maana ya ilmu, kwa sababu yule mwenye ilmu aghalabu akikaa kwenye kiti na wengine wakikaa mbele yake akiwaelimisha.